Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Katika umuhimu wa kusoma ulumul Quran ni kusoma wakati gani Qur'ani iliteremshwa, pahala gani Qur'ani iliteremshwa, ili uweze kuifahamu vizuri Qur'ani. Inaweza kuifahamu ni kuifasiri kwa vizuri kulingana na yale maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani, ujue maneno haya wameambiwa kina nani, walikuwa wana fikra gani, na wewe nawe pia ikusaidie katika hilo. Kuna moja katika masala ambayo yajadiliwa ni masala ya kwamba je, Qur'ani imeteremshwa Maka ama imeteremshwa Madina? Bila shaka tunajua kwamba Qur'ani imeteremshwa kote sehemu mbili, Maka na Madina, kwa sababu Mtume aliishi Maka akaishi na Madina. Kwa hiyo sehemu zote mbili Qur'ani imeshuka. Taib, ni gani aya ambazo zimeshushwa Maka na ni gani aya ambazo zimeshushwa Madina? Hapa wanazuoni wamekhtalifiana na wamekuwa wakijadiliana kuhusu kupambanua ni gani aya za Maka na ni gani aya za Madina. Tuko pamoja insha Allah Taala tuweze kujua mpaka ni gani sura ambazo ziko Maka na sura ambazo Madina, na maana aya ambazo ni za Maka na aya ambazo ni za Madina. Wanazuoni wamekhtalifiana katika kupambanua fil Makki wal Madani ala thalathati aqwal, kwa kauli tatu. Ashharuha, yenye umaarufu zaidi, anna al-makiya ma nazala qabla al-hijra, ni ile iliyoshuka kabla al-hijra. Wal madani ma nazala ba'daha, na aya za Madina zile zilizoshushwa baada ya nini? Baada ya hijra. Kwa hivyo kipimo, fasila, tofauti, alama ya kupambanua baina ya sura za Maka ama aya za Maka na Madina, kwamba za Maka ni zile ambazo zimeteremshwa kabla alhijra na za Madina ni zile ambazo zimeteremshwa baada alhijra. Sawaan nazala bimakkata almukarrama am bilmadinati almunawwara, potelea mbali ikiwa zimeteremka wapi, Maka ama zimeteremka Madina, zote ni sawa sawa. Muhimu sisi tunajua zimeteremka kabla, yani sasa chenye kutofautisha baina Makia na Madania ni muda, ni hijra. Hijra ni jambo ambalo limetokea kwa muda wakati fulani. Kwa hiyo hizi ni aya ambazo zilioshushwa kabla alhijra za Maki, na hizi ni aya ambazo zimeshushwa baada alhijra zitakuwa ni Madani. Zikiwa zimeteremshwa katika amul fathi au amul widai, am fil hadari am fi safari. Wa hadha huwa al-asahu fi ta'rifihima, na hili ndilo sahihi zaidi katika kuzieleza hizo Maki na Madani. Ndio kauli yenye nguvu, ndio kauli yenye mashuhuri, na ndio kauli ambayo yaweza kushikika na ina umaarufu na ina usahihi zaidi, kwa sababu hii ni elimu ya wanazuoni tu. Baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupanga masala ya kwamba sura gani ya Madina na sura gani ya Maka. Ni wanazuoni katika kufuatilia wakajulia ni gani imeteremshwa Maka na gani imeteremshwa Madina, ndio wakasema kwamba hili ni Maki au hili ni Madani. Kauli hii yasema kwamba aya yoyote iliyoshushwa kabla ya Maka, ikiwa iko ndani ya Maka yenyewe ama iko Taif ama iko pahala popote, madamu Mtume alikuwa hajagura, basi hii ni aya ambayo itakuwa ni Maki. Aya yote itakayokushushwa baada ya kugura, ikiwa imeteremshwa Madina, imeteremshwa Maka, imeteremshwa Badru, pahala popote katika nchi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutembea na akateremshiwa aya, basi tunajua kwamba aya ile tutaita ni Madani. Ama kauli ya pili, anna al-makki ma nazala bi Makkata walau ba'da al-hijra. Aya Makka ni ile ambayo imeteremshwa Makka hata kama ni baada ya hijra. Ikiwa kuna aya imeteremshwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, basi hii ni itakuwa ni aya ya Makki. Naam, bado na kuona wewe anaangalia angalia nini? Sasa sawa. Na ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabi wasallama amepokea aya wakati yeye yuko Madina, wakati wote, hata kama ilikuwa amewahi kwenda Madina, japo hili alikutokea, lakini angekuwa amewahi kwenda Madina kabla hijra Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi na ikashuka aya, basi aya ile tungeita Madani. Lakini kuna hapa itakuwa kuna itabidi kuwa kuna kigawanyo cha tatu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupokea aya za Qur'ani akiweko Maka au Madina peke yake, bali kuna wakati mwingine kwa katika sehemu nyingine. Kama tunavyojua, Mtume hakuwa ni mtu keti katika mji wake tu saa zote, bali alikuwa akitoka, mara leo ana vita huku, mara anaenda kuwatembelea watu fulani huku. Kwa hiyo ilikuwa Mtume si mtu keti katika mji mmoja, na bila shaka kila pahala pahitajia mafundisho. Kwa hivyo ikabidi kutoka kigawanyo cha tatu kinachoitwa safari, aya ambazo zimeshuka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hako mjini kwake, yuko safari. Hili niyo kipimo cha pili, ndio kauli ya pili ya kusema kwamba aya ya Madina ni iliyoshuka Madina na aya ya Maka ni iliyoshuka ndani ya mji ya Maka, na ikabidi kitoke kigawanyo cha tatu ambacho kitaitwa ni safari. Taib, ya tatu ni anna al-Makki ma waqa khitaban li ahli Makka, kwamba Makki ni ile iliyokuja kuelezea watu wa Makka hata wakiwa hawako Maka. Leo tuwazungumza watu wa Maka, basi itakuwa sisi hii ni aya tutaita ni Makki. Leo tutazungumza wal madani ma waqa khitaban li ahli Madina, na madani ni iliyoshuka kuwaelezea watu walioko Madina. Kwa hiyo watu wa Madina wakihutubiwa na Qur'ani, hii ni itakuwa ni aya ambayo ni madani, hata kama kwamba wao wako nchi nyingine ambayo si Madina. Kwa hiyo hiki ni kipimo cha tatu. Lakini kama tulivyoeleza, kile kipimo cha kwanza, ile criteria ya kwanza ndio ambayo masharuti za mwanzo ndizo ambazo za fafanua kwa uzuri zaidi baina sura za Makki na Madani. Taib, kuna njia nyingine pengine tukiitumia tuweza tukafahamu haraka kwamba hii ni aya ni Madani na hii ni aya ni Makki. Na hapa ndipo tunapoona sasa umuhimu wa kusoma somo hili zuri la Ulumul Quran. Wanazuoni wameona baada ya kutamali, wakaona kwamba kuna alama fulani sisi tukizitia akilini tuweza kufafanua tukajua hii ni aya ya Makki ama hii ni aya ya Madani. Alamatu lilmakki wal madani, alama za Makki na Madani. Wakad dhakara alulamau lilmakki wal madani alamat, wametaja wanazuoni kwa ajili ya Makki na Madani alama nyingi. Minha, nayo au miongoni mwayo, anna kula suratin fiha, kwamba kila sura katika Qur'ani, fiha, katika sura hiyo muna ya ayuhan nasu, kuna neno ya ayuhan nas. Ukiona katika Qur'ani kuna sura yasema ya ayuhan nas, basi walaysa fiha ya ayyuhalladhina amanu, wala hakuna ya ayyuhalladhina amanu, fahiya makkiya. Ukiona sura fulani yasema ya ayuhan nasu peke yake, wala haina ya ayyuhalladhina amanu, basi ujue kwamba sura hii ni makkia, ni ya Makka. Hizi ni alama. Wa fi suratul Hajj baadhu ayatin fihi khilaf, katika suratul Hajj kuna aya, kwa hiyo kuna nini? Kuna khilaf, kuna khilaf, haikukatikiwa kwamba suratul Hajj ni ya huku ama ni ya huku. Na kuna sura nyingine muna aya za Maka na kuna aya za Madina, hilo takalieleweke pia. Lakini kisha wametukua kwa jumla wanazuoni wakasema kwamba sura hizi za Maka na hizi za Madina, tutaeleza inshallah mpaka mwisho wa hichi kipindi. Wa minha anna kula suratin fiha kalla fahiya makkiya, ukiona sura yote ambayo kuna kalla ndani yake, kalla Barrana, kalla innaha ladha mathalan, hizo aya kama namna hizo, basi jua hizi ni aya za Maka. Wa min anna kula suratin fiha qissatu Adam wa alayhi salam wa Iblis fahiya makkiya siwa suratul Baqara. Aya zote, sura zozote zenye qissatu Adam na Iblis basi ni sura za Maka isipokuwa suratu Al-Baqara. Ukiona kuna aya sura ambayo imetaja ndani ya kisa cha Adam na Iblis kama suratul Isra, ujue kwamba sura hili ni ya Maka kwa sababu kuna hayo, kuna kisa cha Sayyidina Adam na Iblis. Wa minha anna kulla suratin fiha dhikru almunafiqin fahiya madaniya. Ukiona kuna sura zimetaja munafiqina katika suratul Ahzabi, katika suratul Tauba, katika suratul Munafiqina yenyewe, basi ujue kwamba hii sura ni ya Madania. Siwa suratul Ankabut, sio katika suratu Al-Ankabut hili wametajwa munafiqina ndani yake, lakini si sura ya Madina. Wa minha anna kulla suratin fiha dhikru alhudud ama dhukira fiha alhudud, kiona kila sura kumetajwa ndani yake hudud, hadi za adhabu zile ambazo watu wafaa kupigwa maalum ambazo zimepangwa na sharia. Mtu akifanya makosa ama fulani, kuna adhabu ambazo zimepangwa na sharia, huyo atapigwa mbati kadhaa, atapigwa kadhaa, namna kadhaa. Basi hizi ndio zetu hudud, na zikiwa zimetajwa katika sura, basi ujue sura hiyo itakuwa ni imetuambia wal faraidh, ambayo imetaja na faraidh, masala ya faraidh ya mambo ya faradhi na mfano hayo, fahiya madania, hili ni aya ya Madina. Kuna imetaja mambo ambayo ni ya faradhi, kueleza ahkami za zaka, ahkami za swala, ahkami za saum hizi, basi wewe ujue kwamba hii ni aya ni sura ya Madina. Wa kullu suratin dhukira fiha alqurunu almadhiya fahiya makia. Ukiona kila sura imetajwa mambo ya karne zilizopita, basi ujue kama sura hii ni sura ya Makia. Taib, tushajua hizi alama ambazo tumezitaja, sijui kama zimehifadhika. Tumesema moja ni kwamba kuna ya ayuhan nas ambao kusema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuhan nas kusema ayyuhalladhina amanu. Pia kuna kalla, hii ni sura Makia. Ikiwa kuna kisa cha Adam na Iblis ni sura Makka, isipokuwa suratul Baqara peke yake. Hii ni Madina, ya Madina. Kadhalika sura ambazo zimetaja masala ya munafiquna ni sura za Madina, isipokuwa suratul Ankabut, japokuwa ametaja munafikina lakini si ya Madina. Nayo kadhalika kula sura ambayo imetajwa hadi na adhabu maalumu zile ambazo zimepangwa na sharia na masala ya faradhi mbalimbali ambazo zimeelezewa kuhusu ahkamu za kisheria, basi hizi ujue kwamba ni sura za Madina. Na zile sura ambazo zimetaja masala ya watu waliotangulia kina Saidina Adam, kina qaumu Adi, kina nani, kuruni zilizopita, ashabul ukhdud, haya yote hizi ni kuonyesha ni aya, ni sura za Makka. Kwa ufupi, faida, atupa faida na kutufupishia maneno. Nazalat bil madinati almunawwara 29 sura. Madina zimeshuka aya 29 peke yake. Katika sura ngapi? Katika sura 114, katika sura 114 sura 29 peke yake ndizo ambazo zimeshuka Madina. Nayo moja ni Al-Baqara na Al-Imran na An-Nisa na Al-Maida na Al-Anfal na At-Tauba na Ar-Ra'd na Al-Hajj na Al-Nur na Al-Ahzab na Muhammad na Al-Fath na Al-Hujurat na Al-Hadid na Al-Mujadala au Al-Mujadila na Al-Hashr na Al-Mumtahana na As-Saf wal-Jum'a na Suratul Munafiqun na Suratul Taghabun na Suratul Talaq na Suratul Tahrim na Suratul Qiyama na Suratul Zalzala na Suratul Qadr na Suratul Nas na Suratul Al-Muawwidhatani. Hizi zote zimeshuka Madina. Kwa hiyo sura ikiwa sura 29 zimeshuka Madina, Bila shaka kutakuwa kuna sura nyingine zimebakia ukitoa katika 114 ambazo ni 50, ni 85, ni 85 nazo baki sura nyingine nazala bimakkata, zimeshuka Maka. Wa huwa 85 sura, ni 85 sura. Idh suwarul Quran kulluha 124, sura zote ni 140 na 14, 114, 29 zikiwa zimetoka Madina, zitabaki 85 zitakuwa zimeshuka Maka. Kwa hiyo haya ndio maelezo muhimu ambayo tunaweza tukafaidika nayo kujua ni sura gani ambazo zimeshuka Maka na sura gani ambazo zimeshuka Madina. Kesho insha Allah Taala tutaelezea ni sura gani ambazo zimeshuka katika ahwali mbalimbali. Kuna hali ambazo zimeshuka sura pengine za safari, za joto, za usiku, za mchana, zote hizo zimeshuka ili kusudi uweze kufahamu kukifasiriwa, kukielezwa jambo ujue kwamba sura hii ilishuka wakati fulani, kwa hivyo maana yake itakuwa imaanisha imekusudia jambo fulani, na sura hii ilishuka pahala fulani, itakuwa maana yake imeleta jambo fulani. Katika munasaba wa somo letu la leo lililopita ni kwamba katika kila msahafu au misahafu mingi imeandikwa mwanzo pale kwamba hii ni suratu Al-Mutaffifina, ndani yake utaona nini itwaje kwamba imeshuka wapi, imeshuka Madina, utaona imeandikwa Madania. Ukiangalia Suratul Munafiquna utaona imeandikwa Madania kadhalika, wa hakadha. Kila sura ambazo zimeshuka pahala utaziona zimeandikwa mwanzo mwanzo katika ile sura yenyewe. Ni uzuri mtu akisoma Qur'ani aangalie, ajue hii ni sura imeteremka pahala gani. Barakallahu fikum wa shukran, jazakumullahu khair.